Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lakini mengine, gesi zile zinazotolewa na kuni mchanganyiko, wabibi zetu wa mama zetu wale wanazivuta na kuwapa maradhi ya kifua, maradhi ya kupumua, na watu wengi wanakufa kwa maradhi ya kupumua. Sasa tunapoelekea kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia, tunakwenda kuondosha athari zote hizo na kuwafanya wanamama na wanaopika wawe salama. Kwa sasa tulisema 80% ya watu wetu ikifika 2030 wawe wana nishati safi ya kupikia, na kwa sasa tuko chini ya 10%. Lakini kwa kasi tunayoendelea nayo, nina hakika kabla ya kufika 30 tutakuwa tumefikia lengo tulilojiwekea kwenye mkakati wetu. Hilo nina hakika. Kwa hiyo niombe wizara iendelee kusimamia vizuri, lakini niombe REA na yenyewe iendelee na mkakati huu, na sisi kwa jumla kama serikali tutaendelea na kutunga sera na sheria zitakazotufanya tuende haraka na mkakati huu. Katika mkakati wetu wa nishati safi ya kupikia, Mwenyezi Mungu ameturuzuku na kuwa na gesi ndani ya nchi yetu, ameturuzuku kuwa na mkaa, yale makaa ya mawe yale. Mbali na ubunifu wa majiko, lakini wataalamu wetu wamebuni mkaa wa kupikia kutokana na makaa yale ya mawe. Lakini pia kama mnavyojua, gesi nayo kwa kiasi kikubwa imesarifiwa na sasa ni nishati, inachukua sehemu kubwa katika nishati safi ya kupikia. Kwa hivyo serikali yenu itaendelea kutunga sera rafiki zitakazowezesha ushiriki wa sekta binafsi katika upatikanaji wa nishati safi ya kupikia kwa bei nafuu.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake babu babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774 78 15 37. Watu wote mnakaribishwa.